Za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akizungumzia jinsi mataifa yanayojiendeleza barani Afrika yanavyopewa mabaki.
So my friends, any future pandemic that comes, don't think anybody out there is going to come and look up. They'll look after themselves first. Then if there's any surplus, basi mutapatiwa ile mabaki imebaki, mujisaidie ile kidogo kidogo tu, mtupiwe tu mkule huko kando, eh? Hata mtapatiwa bure, kwa sababu sasa at that time hakuna shida, wamejitengeneza. Nyinyi sasa shauri yenu.
Haya, Mary na Innocent, mumesikia. Watajishughulikia kwanza kabla kile ambacho wanabakisha kitufikie, kumaanisha kwamba iwapo hakitabaki hatutapata.
Mabakshishi.
Inatuweka wapi?
Hali tatanishi kabisa hiyo.
Hiyo kwa
Inatuweka wapi? Kwa sababu ni kama leo kama ni mimi nakupa chakula Mary, na leo nikijihisi leo sitaki kukupa, sitakupa.
nitakutishia.
Leo nikijisikia nitakunyima nipatie Innocent, ndivyo nitafanya, kwa sababu mimi sasa ndio niko na uwezo, wewe huna, unategemea tu. Inatuweka katika nafasi gani?
Inatuweka anxiety, wasiwasi mingi.
Hali ya wasiwasi,
Kama lazima nikutegemee ndio nikule, ile siku utaamua maybe hata ugonjeke pia wewe.
na ni lazima utanyenyekea ndio nikupe.
Nitanyenyekea, nitafuatilia vile unataka. So that, ndio sababu nilisema ni muhimu kujitegemea. And just as he has said, I think it's a wake up call. It's like a turning point again. Ndio tuweze kujiangalia vizuri, tujipange. Because kila saa ukitishiwa, so leo ni US imekataa, kesho usikie Switzerland imekataa, kesho kutwa Germany imekataa, utafanya nini? Si utarudi tu kwako? Ni kama sahii job yako ishe, si utarudi saa ujipange.
Lazima nijipange,
Kama ni ushago ama kama ni nini, ile kitu ndogo ulikuwa nayo uone vile utaweza divide itoshe.
nitajipanga nacho sasa.
Hivyo ndio pia tunafaa kuangalia.
Haya, kauli zako kutokana na hilo Innocent.
Mie sina la kuongezea, ashamaliza. Manake ni kweli kabisa lazima tujipange, na tunapoangalia hata tunapofanya hesabu, unapoambiwa hebu nihesabia watu mko wangapi, unaanza na wewe mwenyewe, sivyo? Sasa hatutakuwa na ubaya wa kijihesabu mwanzo, ila ni vizuri pia sisi, alivyosema Mary Magubo, tujipange ili pale ambapo tutakuwa tumelemewa, basi labda tunaweza sema watusaidie, lakini cha muhimu ni sisi wenyewe kuhakikisha kwamba mikakati ambayo inatiwa ili kugusia au kushughulikia yale masuala au yale matatizo ambayo wananchi wanapitia, mikakati hii inaegemea miradi na fedha ambazo zimetengwa na nchi yetu. Naam.
Miradi ambayo kwa kweli ilikuwa inafadhiliwa kwa kiwango kikubwa na Marekani ni ile ambayo inahusiana na virusi vya HIV katika utoaji wa maelezo pamoja na utoaji wa dawa za kupunguza makali ya ARVs. Baadhi tayari washaanza kupokea barua, tayari kuna wale ambao tayari wamepokea na wamefunganya virago vyao. Kwa sababu Kenya kama taifa tulikuwa tumepiga hatua kubwa katika kukabiliana na kuenea kwa virusi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto.
Maradhi hayo, naam.
Hali hii inatuweka katika nafasi gani?
Wanavyosema Waswahili, mti mkuu ukigua, wana wa nyuni lazima waumie. Naam, imetuweka katika nafasi, hali hii ni tatanishi kusema kweli, ila jambo la muhimu ni kwamba yafaa tuangalie ni kipi ambacho tunaweza kufanya cha haraka au kwa wepesi bila kusumbukana sana, ili kuhakikisha kuwa kueneza kwa maradhi kutoka kwa mama hadi mtoto kunapunguka iwezekanavyo. Na alivyotuambia Mary, cha muhimu ni kwamba tuhakikishe akina mama, akina dada zetu wanapata elimu ya kutosha, elimu ya kiafya wanaipata ya kutosha, ili aweze kujua mimi na ujauzito wangu ninafaa nijichunge namna gani, na ninapopata tatizo nitaenda wapi?
Namna gani?
Nitaenda kuona mhudumu? Kama nitashindwa kwenda kuona mhudumu, kuna vile naweza kupata usaidizi wa mhudumu bila kwenda hospitalini. Kwa mfano katika RHNK tuna hotline yetu ambayo waweza piga simu na uongee na mhudumu akusaidie kutoka pale ambapo upo. Unanipata? Tunaita nena na binti. Hivyo ukipiga simu uzungumze na binti, hata uwe wapi nchi mzima Kenya, uwe Turkana, uwe Western, uwe Mombasa, waweza kuzungumza na binti ambaye atakusikiliza, Akuelekeze na baadaye uweze kupata maelezo ambayo yatakusaidia kufanya uamuzi bora wa kiafya. Hivyo basi mimi ningependa kusema ni sisi wenyewe kuhakikisha tu kwamba ile miradi ambayo tumeshaweka, ile miradi ambayo tumeshaweka, ningetaka kutumia neno kutenga, ila wacha niseme miradi ambayo ishawekwa ni kuitilia mkazo ili akina mama wapate huduma zinazofaa, wapate maelezo yanayofaa. Kama tunapozungumzia swala la kupasha ujumbe, zile messaging, tuhakikishe kuwa zile messaging tunatilia mkazo kabisa, wanapata zile messages, wanapata ile information na wanaweza ku make informed decisions. Yeah.
Na kuongezea kama hiyo ya HIV, niliona waliweza kulift hiyo ban for some commodities, for some specific services which I said were life saving like HIV.
Asante sana. Tukimaliza.
So bado wataendelea kupata dawa ya mtoto na mama. But pia vile tulisema huyo mama aweze kuzingatia maelezo vile anaambiwa, kama ni kunyonyesha wanaambiwanga vile wanaambiwa, kama ni kwenda for viral load check, a make sure viral load yake iko chini ndio asiambukize mtoto, vitu kama hizo. So aweze kuangazia. At the same time tumeona madawa zitaendelea kupeanwa, hazija stop the life saving emergency treatment bado zitaendelea.
Hazijasimamishwa hizo. Tukimalizia Mary, pia ningetaka kupata hili kutoka kwako. Tuko na rasilimali za kutosha kutusimamia katika maswala ya utafiti katika sekta ya afya pamoja na kama utengenezaji wa dawa pamoja na chanjo, tuna rasilimali za kutosha?
Hizo ni vitu zilikuwa zimeanza kwa discussion, na ndio nilikuwa nasema vile PS wetu amesema vizuri, tutaendelea kujipanga. Hizo ni vitu walisema wataanza, hata tuanze kujitengenezea dawa zetu, vaccine zetu. So hizo ni vitu under discussion zitaweza kufanyika. It's part of the plan that I was saying, yeah.
Kwa hivyo kuna matumaini iwapo yote yatatekelezwa kulingana na jinsi mipango ilivyo.
Yes. Na kwa HIV vile pia tulisema, tukisema back to basic, unakumbuka tukiambiwa ABC, unakumbuka inamaanisha nini?
Nikumbushe.
Abstain, be faithful, use condom, si ndio?
Use condom.
Si ndio? So tukiambia young people, adolescents, kama mtoto wa au 10 years to 18, tukiwaambia abstain, si eti ni kwa ubaya, hakuna haraka ya hizi mambo.
Subiri wakati wako ufike
Subiri, na pia tuwa support sisi wote tuseme abstain is also it's the only 100% sure way of preventing HIV,
Kweli.
ya kuwa salama,
preventing pregnancy and so on.
Pregnancy.
pamoja na magonjwa mengine ya zinaa.
Na ule tuseme ameoleka pia be faithful. Unaona vitu zingine kama hizo utaweza, but sijasema HIV inakosiwa na kuna watoto wamezaliwa nayo. Ndio uliona tumesema wataendelea kupata dawa because si kupenda kwake. Na kuna wengine unaweza enda ukatumia instruments vibaya ukapata HIV, but pia tuseme umepata SGBV inaitwa kwa Kiswahili. So SGBV tuseme ni vizuri pia kwenda, unaenda hospitali haraka ureport so that you're
Unyanyapaa.
Ni dhulma za kijinsia,
able to prevent HIV transmission and pregnancy.
Dhuluma za kijinsia.
Ukipewa hizo dawa within the 72 hours. So vitu zingine unaona ni sababu ya knowledge. Kama una hiyo knowledge unaweza jipata kubaya.
utajipata taabani.
Na kuongezea tu ni kwamba ili kuhakikisha kuwa kuna zile rasilimali za kutosha, kama sisi kama shirika huwa tuna kongamano kila mwaka la kisayansi ambalo tunazungumzia masuala ya kiafya.
Haya, malizia.
Na tunashukuru sana serikali katika kupitia Wizara ya Afya, ambapo Wizara ya Afya imekuwa kwenye mstari wa kwanza kuhakikisha kuwa kongamano letu kila mwaka linafanikishwa. Na katika kongamano hili tunaleta serikali, tunaleta mashirika yasiyo ya kiserikali, hata vijana wenyewe kuzungumzia masuala haya, kuongelea zile researches ambazo zimefanywa. Watu wanakuja kupeana muhtasari ya ile miradi ambayo wamekuwa wakifanya.
Wanafanya
Na kupitia kongamano hili watu tunapata kuwa serikali inaweza kuelewa ni wapi tunatilia mkazo, ni wapi tunajaribu kuendeleza kile ambacho tulikuwa tumekifanya, tuendeleze vile pale ambapo hatukuwa kabisa.
na ni wapi panafaa kuongezwa juhudi.
Kweli kweli kabisa.
Haya basi, asanti sana Innocent pamoja na Mary, kwa kweli mmekuwa wazungumzaji wazuri na natumai kwamba mtazamaji pia ameweza kufahamu mengi jinsi nilivyofahamu mimi pia. Asanteni sana.